Pale Kumbukumbu 28 kuanzia mstari wa 15. Sikiliza laana kuanzia 15 mpaka 68 ni laana. Hakuna baraka pale.
Amen. Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wake wa 15. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yako yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Ndio. Laana hizi zote zitakujia na kukupata.
Amen.
Hizi laana zote zitakujilia wewe na kukupata, maana haitakukosea.
Ndio.
Kwenye elimu uharibifu, kwenye biashara uharibifu. Unafuga kuku wote wanakufa. Unafuga, unalima kidogo mchicha pale, kuku wa jirani wanakuja wanalamba tu. Yaani roho ya uharibifu, chochote unachofanya. Hata mume naye anachukuliwa na kahaba, wewe unaangalia tu na unanena kwa lugha kanisani.
Pigie Yesu makofi kama umeelewa.
Chapia Yesu makofi, pigia Yesu.
Biblia inaweka kati ya laana, inasema utamposa mke naye atalala na mtu mwingine.
Oh.
Mume atakuposa wewe, lakini atalala na mwanamke mwingine. Kati ya hizo laana nisomee pale.
Amen. Inasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Aha. Aha.
Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo.
Aha.
Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi.
Mpaka uangalie upotee kabisa.
Amen. Kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo, Bwana atakuambatanisha na tauni, hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki.
Ndio. Ndio.
Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitafukuza hata uangamie.
Hizo zitakufukuza mpaka uangamie.
23. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba,
Mbingu zitakuwa shaba. Aha.
na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi la mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie.
Ndio.
Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, ukawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba, nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za dunia.
Ndio.
Na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kuwafukuza. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo hupati kupoa. Bwana atakupiga kwa wazimu.
Haki ya nani? Hii laana balaa. Mpaka wazimu. Wewe unavurugwa vurugwa tu. Wewe unaenda wazimu ni laana. Kwa nini akili haitulii?
Amina.
Hey, kumbe mpaka bawasiri nayo mzee ipo.
Ipo, ipo Baba,
Na bawasiri leo itakuachia kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hicho kinyama kitakauka kwa jina la Yesu. Hiyo tezi dume na inyauka kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu.
Bwana, inatosha.
Amina.
Hizo ndo laana za Torati. Yesu amekuja kukutoa kwenye hiyo laana ya Torati kwa damu ya msalaba.
Amina. Amen.
Sasa utasoma mpaka 68. Utasoma mpaka 68. Yote hiyo ni laana, sio baraka.
Amina.
Ina maana kwamba sisi tuliomkimbilia Kristo Yesu, tuliomkimbilia Kristo Yesu kwa damu ya Pasaka tunahesabiwa haki.
Ndio. Ndio. Hey.
Kwa maana hiyo, kama sisi ni Wakristo, ni uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Haki. Ndio. Amina.
Amen.
Amina. Ungemchapia Yesu makofi.
Sasa ngoja niende alipokuwa ameishia Gibson,
Amen.
nisomee pale. Yesu alitushindia vitu vitatu msalabani.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni mauti.
Mauti.
Yote hayo laana inaashiria ni laana.
Ndio.
Nisomee pale Nisomee pale. Nisomee pale. Waibrania 2:14. Ibrania 2:14.
Waebrania 2:14.
Ehe.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Haleluya. Rudia tena.
Amina.
Inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Ndio. Ndio.
Amina.
Mchapie Bwana Yesu makofi.
Yeah.
Kwa hiyo Yesu kwa kufa Yesu alimshinda yule mwenye nguvu ya mauti.
Amina.
Hiyo ni kazi ya msalaba.
Kazi ya msalaba.
Maanake maandiko yanaandika tunapita kutoka mautini na kuingia uzimani.
Ndio.
Kwa hiyo Kristo, kifo kinachozungumzwa sio hichi cha mwili huu, ni kifo cha rohoni.
Kabisa kabisa.
Maanake tunapita kutoka mautini na kuingia uzimani.
Amina.
Wewe ambaye kila siku unaota ndugu yako aliyekufa, unamwona amekufa tena, yaani uko kwenye msiba wake, kwa habari iliyo nayo leo, hiyo ni mauti ya pili, maana yake hayupo mbinguni, huyo mtu limekula kwake.
Amen.
Hiyo imekula kwake, kwa sababu tunakuhubiria habari ya Yesu na wewe husikii.
Amina.
Ndio maana wewe uliokoka, ombea sana ndugu zako na waeleza habari ya nguvu ya msalaba.
Kabisa.
Amen.
Amina.
Kama atakataa, Biblia inasema ukimwonya mtu mbaya aache njia yake mbaya, huyo mtu hakika atakufa, lakini damu yake itakuwa juu ya kichwa chake.
Kabisa kabisa.
Amen.
Lakini mtu mbaya usipomwambia kwa habari yake mbaya, wewe mwenye haki, hakika yule mtu atakufa na damu yake itahitaji mikononi mwako.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo lazima tuwahubirie watu kwenye familia zetu, tuwahubirie wazazi wetu, tuwahubirie ndugu zetu, tuwahubirie kazini, hubiria. Unafanya biashara wapi? Mwambie hata bosi wako, okoka bosi.
Kabisa. Yeah.
Amen.
Wewe mwambie suala la kuvutwa kwa Yesu sila hayakuhusu, wala usimlazimishe. Maana Yesu anasema nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Ndio. Wote.
Amen.
Kwa hiyo ni kwa neema leo uko hapa, Yesu amekuvuta kwake.
Kwake. Yeah.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Kwa hiyo Yesu alimharibu yule mwenye nguvu ya mauti.
Amina.
Hosea 13:14.
Neno la Mungu linasema, nitawakomboa na nguvu za kaburi,
Nitawakomboa na nguvu ya kaburi, nitawaokoa na mauti.
nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako?
Ewe mauti, yako wapi mapigo yako?
Ewe kaburi, kuwapi kuharibu kwako?
Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako?
Kujuta kutafichwa na macho yangu.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anahangaika na mauti. Anasema mimi nilikuwa nimekufa, nami sasa ni hai, nami ninazo funguo za kuzimu na mauti.
Amina.
Amen.
Very powerful. Yesu sio mtu wa kawaida.
Amina.
Yesu simwone tu wapenda kwenye ibada Jumapili. Yesu ni uzima.
Uzima. Yeah.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20, mstari wa 54. Sikiliza, mimi Bwana aliniambia apostle, utakaposimama tafadhali usisimame kwa umbea wako, bali simama na neno langu.
Amina. Amina. Yeah.
Hapa hakuna umbea, unagongwa neno baada ya neno, na maandiko yanasema nanyi mmetakasika kwa lile neno niliyowaambia. Leo lazima mauti ikuachie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Utafuga kuku na kuku atakua.
Amina.
Utafuga, utafanya biashara na biashara itakwenda. Kwa sababu gani?
Yeah.
Naomba nikwambie, hakuna kitu kibaya kama kutembea na mauti.
Kabisa.
Anasema wewe ukakeshe, maana una jina lililo hai, lakini wewe umekufa. Ni kweli tunakuona mtaani na wigi umeweka wigi na umeweka na kucha, tunakuona, lakini you are dead.
You are dead.
Haupo, umekufa wewe.
Amina.
Nisomee pale.
Amen. Basi huu uharibikao
Kama huu uharibikao mwili
utakapovaa kutokuharibika,
utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, habari ya mjini ndio hiyo.
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
Ehe. Chapia Bwana Yesu makofi. Sijui umeelewa hiyo neno.
Ndio.
Mauti imemezwa. Maana yake ni nini? Wewe unatembea uko mzima. Una miaka 80 unacheza mpira.
Eh.
Unapiga mpira.
Ndio.
Unacheza kwa Bwana. Yaani uko vizuri wewe.
Amen.
Alafu akili imetulia.
Ndio.
Ndoa imetulia.
Nimetulia.
Watoto wametulia. Biashara imetulia. Kila kitu imetulia. Ninaomba nikwambie leo ninaweka stop ya hasara kwenye biashara yako kwa jina la Yesu Kristo.
Chapie, chapie tena.
Pigia, pigia, pigia Yesu.
Lazima naombeni niwaambieni. Mimi niko very serious na watoto wangu na familia yangu wananijua. Akanaweza nikakaa kwenye meza toka asubuhi kama jana, toka asubuhi mpaka saa 12 niko juu ya meza ninakula bombo.
Amen.
Maana yake unaposoma uzima automatic unaingia, fire inaingia, nguvu inaingia, yaani kila kitu kinakwenda sawa.
Unaingia. Eh. Ay, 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 pigia Yesu.
Amen.
Na mke naye unakuta amenyooka. Sasa analeta mlongolongo hapa, haleluya.
Amen.
Unanyooka kwa neno.
Amenyoka. Amen. Amenyoka baba.
Amenyoka.
Pigia Yesu makofi tena.
Mimi naomba nikwambie, hili somo si la bahati mbaya.
Ndio.
Kweli nimetumwa na Yesu kuja kukuletea habari njema,
Amen.
Amina, amina.
habari za maisha yako mwenyewe.
Eh.
Petro anamwambia Yesu, tumeacha vyote, tutapata yote, tutapata nini?
Yote tutapata nini?
Yesu anamhakikishia mambo mawili duniani mara 100
Mawili. Mara 100.
na kwenye ulimwengu ule mwingine uzima wa milele.
Amina.
Uko fire of God, lazima upate mara 100 na uzima wa milele utakwenda.
Lazima. Ungemchapia Yesu kama umepata mara 100, pigia Yesu.
Leo kuna matukio makubwa yatatokea hapa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu ana amani hapa. Kuna mtu nagusa maisha yake.
Yeah. Amina.
Just be serious. Mungu hajawahi kushindwa. Mimi mtu anakaa. Kwa nini? Kwa nini tuko kanisani tunaenda kwa lugha hatuna nauli? Hata sadaka hatutoi. Chakula nyumbani hakuna.
Ndio.
Kila kitu. Sisi tuna tofauti gani na wao? Biblia inasema ndipo atakaporudi na kupambanua kati ya wanaomtumikia na wasiomtumikia, kati ya waovu na wa haki. Where is the difference? Sema kuanzia leo
Iko kuanzia leo
Kuanzia leo.
tofauti lazima ionekane.
tofauti lazima ionekane.
Sema kuanzia leo tofauti lazima iwe dhahiri kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo tofauti lazima ionekane kwa jina la Yesu.
Yeah.
Pigie tena Yesu makofi.
Amina.
Sikiliza, kama unafanya kazi na wakati wote mshahara hautoshi, kama unalalamika kama waajiriwa wengine, umepotea.
Kabisa.
Huna tumaini la Kristo wewe.
Amina.
Wewe kama unafanya biashara Kariakoo, unalia kama wa Kariakoo, au wewe unafanya biashara, wao wanafanya biashara kuliko wewe, that error must be corrected today.
Kabisa.
Amen.
Hiyo lazima ifutike.
Lazima. Amen.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Hebu naomba wanakwaya waje hapa tugonge wimbo fulani wakati tunamkaribisha baba na mama mara hapa
Ndio.
Praise team, ruka hapo haraka.
baada ya introduction hiyo.
Ehe.
Praise team, ruka hapo haraka haraka. Praise team, ruka hapo haraka.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, mauti imemezwa kwenye maisha yetu leo.
Amina.
Jamani, tunampokea mama yetu na baba yetu leo mahala hapa.
Amen. Ndiyo.
Hebu mchapie Bwana Yesu makofi makubwa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tutakaribisha mama na baba, alafu tutaendelea na neno.
Ilikuwa ni majira yangu ya kuonekana.
Amen.
Kufungisha ndoa ya watu hawa wakubwa namna hii sio swala kidogo, nakwambia.
Bwana. Amen.
Kwangu mimi ni breakthrough ambayo haijawahi kutokea kwenye huduma yangu.
Amina.
Natamka baraka juu yako.
Yes.
Natamka msimu mpya katika maisha yako.
Amen.
Kama mama alivyoinuliwa, na wewe mtoto wake ukainuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mauti haitatajwa juu yako, wala umasikini, wala magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. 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 Amen.
Kama wazazi wetu walivyofurahi, na wewe Bwana Wanta leo akufurahishe kwa jina la Yesu.
Amina.
Haya ni majira ya kubarikiwa.
Amen.
Mchapie makofi sana.
Hallelujah.
Mama na baba nawakaribisha, na wachungaji nawakaribisha, msikae, mkae karibuni, na kanisa zima mkae, ili tuweze kuendelea na somo letu.
Amen.
Tunaendelea toka tulipoishia. Tuliishia pale, wimbo leo ndio wimbo wetu. Haya ndio majira gani?
Amen.
Majira mapya.
Haya ni majira ya baraka. Can you imagine? Huu ni wimbo ambao kwenye moyo wa mama. Na kuja na somo lile lile. Something must happen today in your life.
Amen.
Lazima maisha yako yabadilike kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo lazima ifike mwisho mambo ya kudaiwa, mambo ya kukopakopa, leo mwisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuliona pale kwa kifo cha Yesu mauti ilimezwa.
Ndio. Amen.
Mauti ilimezwa. Mauti haina nguvu. Yesu alitukomboa na nguvu ya kaburi, alitukomboa na nguvu ya mauti. Na maandiko yanaweka wazi kabisa, huzuni na machozi yamefichwa kwenye macho yako.
Amen.
Kitu cha kwanza Yesu alifanya, cha pili alichofanya Yesu msalabani ni kututoa katika umaskini.
Amen.
Galatia 3 mstari wa 14. Tunaendelea kutokea pale, si ni kweli jamani? Leo lazima ubarikiwe, hata kama hutaki, baraka hizi zitakujilia na kukupata kwa jina la Yesu.
Amen. Galatia 3:14. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu
Ili kwamba baraka za Ibrahimu
iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo,
iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu.
tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ahadi inatufikia sisi kupitia Kristo aliyetukomboa na mauti, Kristo aliyetukomboa na umaskini na magonjwa.
Amen. Amen.
Baraka za Ibrahimu si za umasikini. Ibrahimu hakuwa maskini. Maandiko yanasema Mwanzo 13 mstari wa 2, Ibrahimu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na dhahabu.
Amina.
Kama Ibrahimu ni babako, wewe umaskini unautoa wapi?
Amina.
Amen.
That error must be corrected.
Amina.
Ili baraka za Ibrahimu ziwafikie mataifa. Kwa hiyo Yesu alikufa, damu yake alitoa msalabani ili baraka za Ibrahimu zitufikie sisi.
Amina.
Amen.
Nasema hivi, taka usitake, haya ni majira yako ya kubarikiwa.
Amen.
Wakorintho wa pili 8 mstari wa 9. Yesu ameniambia sema na maneno yangu sio ya kwako. Na kama una ndoto zako usiseme, lakini usisimame na unabii wangu.
Amen. Amina. Wakorintho wa pili sura 8 mstari wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Mchapie Bwana Yesu makofi kabisa.
Haleluya.
Yesu, maandiko yanasema alifanywa maskini ili kwa umaskini wake sisi tuwe matajiri.
Ndio.
Sasa inakuwaje sisi tunaingia kanisani hata sadaka hatuna, hatuli chakula tunachokitaka, hatuishi maisha tunayotamani,
Ndio.
Simama usiku, mwambie haya ndio ahadi zako, haya maisha ndio ahadi yako kwangu mimi na watoto wangu. Karibu.
Inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mbona uchapi makofi pale?
Chapia Yesu makofi.
Anasema baada ya kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani mwake, na maongea ng'ombe wako wakaongezeka, kondoo wako wakaongezeka, fedha yako ikaongezeka, dhahabu yako ikaongezeka.
Ndio. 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 Yes. Ehe.
Anasema hapo utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri, ili aimarishe, alifanye agano lake imara na wewe.
Amina.
Hii ni Biblia, na kama ni kweli lazima itokee kwako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Napokea.
Kwa hiyo tunaona kabisa umaskini kuna mtu kausababisha. Angalia njia zako ili urithi baraka hizi za Ibrahimu.
Amen.
Lakini anasema ahadi ya tatu ya Yesu msalabani, baada ya kututoa kwenye magonjwa, kwenye mauti na kwenye umaskini, ni kututoa sisi katika magonjwa.
Amina.
Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amina.
Isaya pale, soma pale Isaya, soma pale Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5.
Isaya 53 mstari wa 4 unasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Ndio. Aha. Ndio.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amina.
Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Yesu alipigwa mijeledi. Hebu soma pale Yohana 19 mstari wa kwanza. Yesu alipigwa mijeledi, na kwa kuburuzwa kwake, kwa kuchubuliwa kwake, akachukua makosa yetu yote, akachukua maovu yetu yote. Alafu anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na leo mpaka tujue hesabu Yesu alipigwa viboko vingapi?
Amina.
Amen.
Kale kamstari pale juu.
Yohana 19 mstari wa kwanza. Basi ndipo Pilato alipomtoa Yesu akampiga mijeledi.
Weka nukta.
Amina.
Kwa hiyo ni kweli Yesu alipigwa.
Alipigwa.
Alipigwa mijeledi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Alipigwa kwa ajili yetu. Sasa swali la kujiuliza, hii mijeledi ilikuwa ngapi? Nilikuwa najiuliza, ni kweli amepigwa mijeledi? Viboko vingapi? Nisomee pale Korinto wa pili sura ya 11 mstari wa 24 na 25. Tunataka tujue hesabu ya viboko vya Yesu.
Amina.
Amen. Inasema Wakorintho wa pili 11:24. Kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja.
Kwa Wayahudi maana yake mapigo 39.
39.
Amina.
Mara tatu nalipigwa kwa bakora.
Mara tatu alipigwa viboko, bakora, weka nukta pale. Mapigo aliyopigwa Yesu kwa kawaida ya Wayahudi, hiyo ni Wayahudi, kwa sababu Paulo alikuwa mmoja wa gaidi anayetafutwa na Wayahudi, na mtu mwingine ambaye nafasi yake alichukua nafasi ya mnyang'anyi. Maana yake Yesu naye ni kama alifanya unyang'anyi, maana yake alikuwa anafundisha mafundisho ambayo sio ya Wayahudi, naye alipigwa vile mapigo 39 mara tatu kwa bakora.
Amina.
Sasa chukua 39 mara tatu. Baada ya kupiga mahesabu hayo nikakuta ni viboko bakora 117.
Amina.
Mgongoni ukaiva. Alipigwa ili sisi tupone.
Amina.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
kwa damu yako, kwa kupigwa kwako, ninaomba uponyaji.
kwa damu yako, kwa kupigwa kwako, ninaomba uponyaji, ninaomba uponyaji kwa mwili wangu, kwa Yangu, kwa roho yangu, Bwana Yesu, ninaomba kwa damu na kujeruhiwa kwako, kwa kujeruhiwa kwako, mimi leo nimepona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba uponyaji kwa mwili wangu, kwa nafsi yangu, kwa roho yangu. Sema Bwana Yesu, ninaomba kwa damu ya kujeruhiwa kwako, kwa kuchubuliwa kwako, mimi leo nimepona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchapie Bwana Yesu makofi.
Haleluya.
Yesu aliposema yamekwisha pale msalabani, alimaliza hiyo kitu.
Ndio. Amina.
Ndio tunapata nguvu ya damu ya Yesu.
Amen.
Alichinjwa, alijeruhiwa, alipigwa mijeledi, damu ikatoka, akapigwa misumari.
Ndio. Amina.
Yote ni mwili unateswa, damu itoke ili wewe na mimi tusiishi kwenye mauti tena, tusiishi kwenye umaskini tena, tusiishi kwenye magonjwa tena.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Hebu mchapie Bwana Yesu.
Amina.
Kolosai 2:14. Kolosai 2:14.
Wakolosai 2:14. Neno la Mungu linasema, akiisha kuifuta ile hati
Akiisha kuifuta ile hati.
iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena.
Hiyo hati ya mashitaka imefutwa kwako leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa yote yamefutwa jina lako juu yako.
Amen.
Mauti imefutwa kwa jina la Yesu.
Tunapokea kwa jina la Yesu.
Inasema akaigongomea msalabani.
Akaigomomelea msalabani. Hayo mambo yote Yesu akasema imekwisha.
Imekwisha.
Na leo ni siku ya baraka.
Amina.
Leo ni msimu wa baraka.
Amen. Wa baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Chapie Bwana Yesu makofi.
Amen. Amina, amina.
Ndugu zangu, nina habari njema. Hii ni habari njema kwako.
Amen.
Ni mwanzo mpya wa maisha yako.
Amina.
Ni turn around of your life katika maeneo yote.
Yes. Amina.
Tuingie kwenye agano la Ibrahimu, kwani linasema nini? Hebu nisomee pale Mwanzo 17:1 mpaka na kuendelea.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Ndio.
Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako utaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwa kuwa nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele.
Amen.
Amina.
Hilo ni agano. Utaendelea mpaka 14. Yote anazungumza kwa habari.
Amen.
Mungu anasema naweka ahadi na wewe, ninaweka agano na wewe.
Amina.
Hili ni agano la Mungu na Ibrahimu, ni agano la Mungu na Ibrahimu na mataifa, ni agano la Mungu na sisi.
Amina.
Amen.
Maana yake tukisoma kwenye andiko letu la Mwanzo, kama sisi ni Wakristo na uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Amen.
Hizi ahadi lazima zitimie kwako, utake usitake, kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Mwanzo 12. Mwanzo 12.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Ndio.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Amen. Chapia Bwana Yesu makofi makubwa.
Amina.
Mambo matatu manne ambayo Mungu anamwahidi Ibrahimu. Kitu cha kwanza ni Ibrahimu kukubali kutoka katika nyumba ya babake na kwenda mpaka mahali atakapomwonyesha.
Amina. Amina.
Kitu cha kwanza ni kutoka.
Amina.
Tumetoka Moshi, tumetoka Karatu, tumetoka wapi? Tuko Dar es Salaam. Hiyo ni hatua ya kwanza, umekuja hapa.
Ndio.
Lakini cha ajabu na ambayo leo nataka nikutoe, uko Dar es Salaam unaishi nafuu mtu wa kijijini.
Kweli.
Kuna ndugu zako umeacha kijijini, wana maisha bora kuliko wewe.
Kweli. Kweli.
Kabisa kabisa.
Kila siku uko shule ya msingi uliosoma kule nani, kule Tarakea Mashati.
Amen.
Unasoma kule na ndivyo unavyojiona. Kila siku wewe unaongea na wazee. Baba anakutokea, alishakufaga. Mama anakutokea, alishakufaga. Mjomba alishakufaga, anakutokea. Na unaongea nao. Sema leo naweka mwisho kwa damu ya Yesu.
Leo naweka mwisho kwa damu ya Yesu.
Sema ninaweka mpaka kati ya mimi iliyo hai na waliokufa kwa jina la Yesu.
Naweka mpaka kati ya mimi iliyo hai na waliokufa kwa jina la Yesu.
Sema ninaweka mpaka
Ninaweka mpaka
kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Sema waliokufa sina uhusiano nao, watakaa kule kule, na mimi nitakaa huku Dar es Salaam, na mimi nitafanikiwa kama watu wanaoishi.
Waliokufa sina uhusiano nao, wakaa kule kule, na mimi nakaa huko Dar es Salaam, na mimi nitafanikiwa kama watu wanaoishi.
Sikiliza
Pigie Yesu makofi.
wewe, unisikilize mimi. I'm telling you, Yesu amenituma. Sio kwamba mama ameniita kwa mapenzi yake, kwa sababu mimi ni ndugu yake.
Amen.
Kuna kitu leo lazima kutokea kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Mimi naomba nikwambie, nilikuwa kila siku nikiota niko nyumbani, Yesu wangu, mama, sasa hivi ni mimi mbona ni mtumishi wa Bwana na moto ninaupiga mimi, nikiamsha fire mzee, ni mzee wa fire ninaitwa. Haleluya.
Amen.
Nikiamsha popo na amsha popo kweli kweli.
Amina.
Lakini subiri nilale. Niko shambani kule, alafu nataka nipite mahali, unajua kuna vitu vinaitwa mashona nguo.
Ndio.
Nakwenda mashona nguo yananizuia. Sasa mbona yaani suruali yote mashona nguo. Sasa nasema mbona na hapa nahisi na mashona nguo nayo zimeshikana. Niko shambani. Nikasema this error must be corrected.
Lazima.
This error must be corrected.
Lazima.
Siku hiyo kaenda kwa nabii wangu. Dada nielewi. Sasa haya ni mawazo yako. Kumbe mawazo yako it reflects to my life. Sio kwamba tu ni mawazo, unayaosha haya maisha.
Ndio.
Siku hiyo nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tukajifungia sitting room kwake. Tulikuwa kama mtu nne. 3 hours prayer.
Masaa matatu.
3 hours prayer.
Masaa matatu.
3 hours prayer. 3 hours prayer. Naomba nikwambie kuna kitu kilitokea. Kila mtu aliona maono ya mwenzake. Mimi nazungumzia kwangu. Kuna mnyama fulani ana mdomo mrefu kama nguruwe, ana kucha ndefu. Huwa usiku anachimba ardhi, alafu anaacha mashimo. Mnamtaga nani? Kwetu anaitwa Fila. Kwenu sijui anaitwa nani? Lakini anachimba mashimo. Nikaona kwenye maono ninatoka kwenye lile shimo, nimevaa kaptura ya shule ya msingi, nimetoboka matako,
Ndio.
Imechanika.
imechanika chanika. Okay, imechanika.
Ndio.
Aha. Nimevaa shati ya shule nyeupe, imekuwa nyekundu kwa sababu ya udongo wa kule, kwa sababu udongo ule.
Amina.
Shati imekatika katika.
Ndio.
Nimevaa sweta ya bluu, imechanika, mkono wa sweta imefika hapa. Na mikono yote imechomoka, yani imeisha ile sweta. Lakini kwenye ile shimo nilichomoka kama nguruwe mwitu.
Pigie Yesu makofi.
Nikasema mimi mtumishi sifi na tai shingoni, lazima nipambane na hali yangu.
Kabisa. Kabisa.
Amina.
Amen.
Ukiniona niko fire of God leo, ni matokeo ya kuchomoka kwenye shimo kwa jina la Yesu.
Yes.
Ndio, naomba nikwambie, Yesu anawaambia watu wana wa Israeli, usiku huu wa leo ni usiku wa kukumbukwa, maana lazima mtatoka kwenye utumwa, kwenye maskini, kwenye magonjwa, lazima mchomoke.
Ndio. Wa leo.
Yes.
Mimi nilichomoka. Toka nilipochomoka kwenye ile shimo, sijawahi kuota tena ile ndoto.
Pigie Yesu makofi.
Kuna dada mmoja naye tulikuwa naye kwenye maombi, akasema, mtumishi wa Mungu, nilikuona umetoka chooni, umevaa joho la kikuhani na fimbo kama ya askofu, nimetokea chooni ninakwenda.
Ndio. Ndio. Chooni.
Kumbe nilikuwa chooni bwana.
Amina.
Anasema, mtumishi, ulikuja ukatoka kutoka chooni.
Ndio.
Sikiliza, Mungu hasemagi uongo.
Kabisa.
Kwa hiyo unaweza kuishi maisha kumbe uko chooni.
Ndio.
Kabisa.
Ni kweli.
Huku unafunga tai, mambo hayaendi, uchumi hauendi.
Ndio.
Since then, moja ya matokeo ni this visibility. I'm here
Lazima.
Pambana.
Lazima.
Yakobo alipambana, akasema haiwezekani, Baba unibariki, Baba unibariki, Baba unibariki.
Ndio. Yes.
Usiku kucha, usiku kucha, aliyekasirika, aliyekasirika, lazima uchukie hali ya maisha fulani.
Amina.
Maandiko yanasema ufalme wa mbingu, ufalme wa mbinguni hutekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka, sio lele mama. Lazima kuna siku usiku mama ajifunge kibwebwe, unavaa buta na pensi, unalia popo, unasema leo
Yes. Amina. Sema baba. Yes.
yaani mpaka iseme enough is enough.
Inatosha.
Utawekewa mikono kila siku na mchungaji Zwide, fire toka, fire toka, fire.
Ndio.
Wewe kila siku mapepo, wewe vipi?
Wewe vipi? Yes.
Huwezi kuombewa siku zote, haiwezekani.
Haiwezekani.
Maana kuna watu wengine achana nao, mwambie tengeneza njia zako, njia zako tengeneza.
Amen.
Yabesi alimlingana Mungu akasema, kama utanibariki kweli kweli, ukaniongeza hoji yangu, ukanifanyia hivi, ukanilinda huko nendako, wewe sijui nini na nini na nini na nini. Bwana alitenda.
Amina.
Yakobo kama siku ile hajang'ang'ana na Bwana asingefika mahali popote.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Are you there?
Amina. Tupo baba.
Are you there?
Tupo.
Are you there?
Tupo baba.
La pili, anamwambia Ibrahimu, nitakufanya kuwa taifa kubwa.
Ndio.
Taifa kubwa. Ibrahimu leo, na akasema katika uzao wako wafalme watatoka. Leo tuna taifa la Israeli kutoka kwa mzee Yakobo, mjukuu wa Ibrahimu.
Ndio.
Sikiliza ninachosema, lazima ukubali uanzishe ukoo wako wewe.
Amina.
Lazima ukubali uanzishe ukoo wako wewe.
Amen.
Wewe unaitwa Masawe. Wamasawe wanakuita kule, ndio maana unaota.
Amen.
Katika maombi ambayo niliomba katika ile siku ni kujitoa kwenye kitabu cha kumbukumbu cha ukoo wetu, mimi na watoto wangu na ng'ombe zangu na dhahabu yangu na mashamba yangu, ninatoka mimi, nifute jina langu, nifute, niachie.
Amen. Amen. Ndio. Kabisa. Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi kama unakubali kutoka, shangilia.
Amen.
Natoka siku ile nikasema kama kuna mahali ninaandikwa na ndivyo ilivyoandikwa, mimi nina Mungu wangu anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo na Mungu wa Due.
Kwa Isaka. Ndio. Amina.
Hey, umejitokeza pale, lazima ujitokeze pale.
Ndio. Yes. Lazima. Amen.
Due ina maana yake, Due ina maana yake, na maana yake ni kule, ina magonjwa, ina ndoa ya watu zaidi ya 25, sijui ngapi, yaani mambo mengi tu, na umaskini na magonjwa. Familia, mimi mjomba wangu nilikaa naye nikamwambia, mjomba, haiwezekani watu wote kwenye nyumba wanaumwa na ugonjwa wa tumbo na wanakufa kwa tumbo. Haiwezekani watu wote wana pressure. Haiwezekani watu wote wana kisukari. Na mimi maanake umenijulisha, nikasema ninatoka huko ninakuja upande wa pili.
Haiwezekani. Yes.
Haleluya Yesu.
Amina.
Sukari watapata wao, sio mimi. Umaskini ni wa kwao, sio wa kwangu.
Kwa
Kifo kabla cha wakati si cha kwangu, cha kwao.
sio.
Mimi nakataa, mimi nakataa.
Nakataa. Kataa kwa jina la Yesu.
It is not. Mimi naomba nikwambie, acha ulele mama. Mimi mke wangu namwambiaga, ninaomba kama kuna mtu wa kumwiga maisha yake ni mama Mlai, ni mama mkwe.
Amen. Makofi kwa mama.
Unajua kuna Mungu analeta watu mbele yako ili uige maisha yao. Kama wanatoa mapepo na wewe toa pepo. Kama wewe utatolewa.
Amen. Ndio.
Kama wao wana magari, wewe lazima uwe na gari.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio wanawekwa mbele yako tu ili kukufurahisha. No. Hatuwezi kuenenda kama watu wa dini. Lazima maisha haya yabadilike.
Amina. Amen.
Kwa hiyo kuna Mungu wa Due, kuna Mungu wa Mlai, kuna Mungu wa Mko, Kuna Mungu wa nani?
Yupo.
Jesse. Wewe Mungu wa nani? Weka pale Mungu wa Jesse.
Ndio.
Weka pale Mungu wa nani? Weka jina lako pale.
Ndio.
Weka jina lako pale Nixon.
Ndio.
Weka jina lako pale Gerard.
Ndio. Ndio.
Weka jina la ukoo wako. Anzisha ukoo mpya.
Kwa jina la Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi.
Yule alianzisha ule miaka, alianza miaka 200. Mimi sikuwepo. Nimerithi jina. Sijui Masawe, sijui nani. Miaka mia ngapi alianzisha miaka.
Amen.
Ule ukoo, wewe leo anzisha upya. Maandiko yanasema nawe utakuwa msingi wa vizazi vingi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kingine anasema nitakubariki. Ahadi nyingine ambayo Mungu alimbariki pale Ibrahimu, anasema nitakubariki.
Amina.
Kubarikiwa ni nguvu ya kuongezeka, ni nguvu ya kuzidishwa. Kila unachofanya hakitakufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema kazi ya mikono yako itabarikiwa. Lakini namba 4, anasema nitakufanya jina lako liwe kubwa.
Amen.
Jina lako liwe kubwa. Filipi 2:9-10. Mungu anasema, Mungu akamwadhimisha, akampa jina lipitalo majina yote,
Amen.
ambayo kwa kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
Filipi 2:9-10.
Inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa kila jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Jina lina nguvu.
Amina.
Jina linamiliki. Ukisikia Coca-Cola kila mtu anaijua. Inamiliki.
Amen.
Jina lina nguvu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Jina lina heshima. Ukisikia baadhi ya majina ya watu, ukisikia Nyerere, ni jina linaloheshimika. Ni jina kubwa.
Amen. Amen.
Sema kuanzia leo, jina langu litakuwa kubwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo jina langu litakuwa kubwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Lakini pointi nyingine anasema nitakubariki na uwe baraka kwa watu wengine. Kwa hiyo baraka za Ibrahimu ni wewe kuwa baraka mwenyewe na kubariki watu wengine kwenye familia yako, majirani zako, kuwabariki kwa sababu uwezo unao.
Amen.
Amina.
Amen.
Lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu, kuanzia leo mimi jina langu litakuwa kubwa katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu.
Bwana Yesu, kuanzia leo mimi jina langu litakuwa kubwa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Agano lingine ni agano la watoto. Anasema nao watamiliki malango ya adui zao. Watoto wako watakuwa hodari duniani. Watoto wako hawatakuwa wanyonge kama walivyokuwa watoto wa Hana wakawa hodari kuliko watoto wa Penina. Ndivyo itakavyokuwa kwa watoto wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kitu nataka nizungumze. Ibrahimu alikuwa tajiri, Isaka akawa baraka kwenye nchi ya Gerari, akawa na nguvu, anamiliki mashamba, mazao, anamiliki mifugo na kila kitu, mpaka mfalme wa pale akasema, wewe uondoke, maana una nguvu kuliko sisi.
Amina.
Lakini mtu mwingine Yusufu, mtoto wa mwisho wa mzee Yakobo, tunamwona Yusufu alipoenda kwa mzee Potifa. Potifa alikuwa mkuu wa majeshi ya Misri, maana kwamba katika cheo cha dunia ni mkuu wa majeshi, ni CDF.
Ndio.
Lakini kuna mambo nyumbani hayaendi.
Amina.
Hakuna boga linalostawi, hakuna mchicha unaostawi, hakuna kuku anaostawi.
Ndio.
Siku baraka wa Yusufu alipoingia pale, maandiko yanasema yule Misri alibarikiwa kwa sababu ya Yusufu.
Ndio. Amina.
Mahali popote ambapo wewe upo, lazima ile, kama ni ofisini, kama ni kwenye kazi unafanya, lazima ile kazi ibarikiwe kwa sababu wewe uko pale.
Amen.
Amina.
Amen.
Yakobo alipoenda kwa mjomba wake Laban, alienda na fimbo, fimbo tu. Anasema, anamwambia mjomba wake, naomba niondoke. Akapewa Lea na Raheli.
Baraka wa Bwana ulikuwa juu yako. Sikiliza, mtu mwenye baraka akitembea tu anafanikiwa.
Amen.
Amina.
Kanisa linabarikiwa kwa sababu wewe umebarikiwa.
Amen.
Utembee na roho ya mapepo, utembee na kufa kufa.
Amina. Amina.
Inabarikiwa kwa sababu yako. Ofisi inabarikiwa kwa sababu yako.
Amen.
Amina.
Kila kitu kinastawi kwa sababu yako. Mtaa wako unabarikiwa kwa sababu ya wewe.
Amina.
Kabisa.
Mimi mtaa ninaoishi, nakaribia kumalizia. Mtaa ninaoishi pale nimehamia kama miaka 7 iliyopita, hakuna mtoto anayemaliza form 4.
Ndio.
Wote wanaishia form 2. Mimba, yani ni mtaa mbaya sana. Katika vitu nilivyofanya, kulikuwa na mganga mkubwa sana pale nje. Siku ya weekend watu wanajaa pale kwake. Nikasema huyu jamaa kazi lazima niifunge. Na kweli nilipambana naye.
Kabisa.
Biashara yake ikafa.
Amina.
Amen.
Wakanipeleka serikali ya mtaa, mchungaji anapiga kelele. Ile kesi, siku ya kesi, tuliporudi saa 9, nikavaa singlet na pesi.
Amina.
Nikaliamsha, nikajua nimeamsha popo kule. Nikaanza kuomba.
Amina.
Si nikaomba mpaka saa 12 jioni.
Ndio.
Saa 6 usiku mke wake amekufa.
Pigie Bwana Yesu makofi. Chapa chapa chapa.
Nikamwambia, alafu sikumficha. Nikamwambia shekhe wangu nakupa miezi 3. Lazima ufuate.
Amen.
Simfichi.
Yes.
Baba unibariki. Baba unibariki. Baba unibariki. Usiku kucha. Usiku kucha. Aliyekasirika. Aliyekasirika. Lazima uchukie hali aliyekasirika.
Amina.
Maandiko yanasema ufalme wa mbingu, ufalme wa mbinguni hutekwa na wenye nguvu.
Wenye nguvu.
Na wenye nguvu ndio wanaoteka. Sio lele mama. Lazima kuna siku usiku mama ajifunge kibwebwe, unavaa bukta na pensi, unaliamsha popo, unasema leo.
Yes. Amina. Sema baba. Yes.
Damu mpaka iseme enough is enough.
Inatosha.
Utawekewa mikono kila siku na mchungaji Swide.
Ndio.
Fire toka, fire toka, fire. Wewe kila siku mapepo, wewe vipi?
Wewe vipi? Yes.
Huwezi kuombewa siku zote. Haiwezekani. Maana kuna watu wengine achana nao.
Haiwezekani.
Mwambie tengeneza njia zako.
Kabisa.
Njia zako tengeneza.
Amen.
Yabesi alimlingana Mungu. Akasema kama utanibariki kweli kweli, ukaniongeza hoji yangu, ukanifanyia hivi, ukanilinda huko niendako, wewe sijui nini na nini na nini na nini. Bwana alitenda.
Amina.
Yakobo kama siku ile hajang'ang'ana na Bwana, asingefika mahali popote.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Are you there?
Amina. Tupo baba.
Are you there?
Tupo.
Are you there?
Tupo baba.
La pili, anamwambia Ibrahimu, nitakufanya kuwa taifa kubwa.
Ndio.
Taifa kubwa. Ibrahimu leo, na akasema katika uzao wako wafalme watatoka. Leo tuna taifa la Israeli kutoka kwa mzee Yakobo, mjukuu wa Ibrahimu.
Ndio.
Sikiliza ninachosema, lazima ukubali uanzishe ukoo wako wewe.
Amina.
Lazima ukubali uanzishe ukoo wako wewe.
Amen.
Wewe unaitwa Masawe. Wamasawe wanakuita kule, ndio maana unaota.
Amen.
Katika maombi ambayo niliomba katika ile siku ni kujitoa kwenye kitabu cha kumbukumbu cha ukoo wetu. Mimi na watoto wangu na ng'ombe zangu na dhahabu yangu na mashamba yangu ninatoka mimi.
Amen. Amen. Ndio.
Nifute jina langu, nifute, niandike uniachie.
Kabisa. Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi kama anakubali kutoka, shangilia.
Amen.
Natoka siku ile nikasema kama kuna mahali inaandikwa na ndivyo ilivyoandikwa, mimi nina Mungu wangu anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo na Mungu wa Due.
Isaka. Ndio. Amina.
Hey, nimejitokeza pale.
Ndio. Yes.
Lazima ujitokeze pale.
Amen.
Due ina maana yake. Due ina maana yake. Na maana yake ni Ina ndoa ya wake zaidi ya 25. Sijui ngapi, yaani mambo mengi tu. Na umaskini na magonjwa, familia mimi mjomba wangu nilikaa naye. Nikamwambia mjomba, haiwezekani watu wote kwenye nyumba wanaumwa na ugonjwa wa tumbo na wanakufa kwa tumbo. Haiwezekani watu wote wana pressure. Haiwezekani watu wote wana kisukari. Na mimi malaika umenijulisha, nikasema ninatoka huko, ninakuja upande wa pili kwa damu ya Yesu.
Haiwezekani. Amina.
Sukari watapata wao, sio mimi. Umaskini ni wa kwao, sio wa kwangu.
Amina.
Kwa
Kifo kabla cha wakati si cha kwangu, si cha kwao.
sio nakataa.
Mimi nakataa, mimi nakataa.
Kataa kwa jina la Yesu.
It is no, mimi naomba nikwambie, acha ulele mama. Mimi mke wangu namwambiaga, ninaomba kama kuna mtu wa kumwiga maisha yake ni mama Mlai, ni mama mkwe.
Amen. Makofi kwa mama.
Yeah.
Unajua kuna Mungu analeta watu mbele yako ili uige maisha yao.
Mm.
Kama wanatoa mapepo na wewe toa pepo.
Amen.
Unatolewa.
Ndio.
Kama wao wana magari, wewe lazima uwe na gari.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio wanawekwa mbele yako tu ili kukufanisha. No. Hatuwezi kuenenda kama watu wa dini. Lazima maisha haya yabadilike.
Amina. Amen.
Kwa hiyo kuna Mungu wa Due, kuna Mungu wa Mlai, kuna Mungu wa Mko, kuna Mungu wa nani?
Yupo.
Jesse. Wewe Mungu wa nani? Weka pale Mungu wa Jesse.
Ndio.
Weka pale Mungu wa nani?
Mm.
Weka jina lako pale.
Ndio.
Weka jina lako pale Gibson.
Yupo.
Weka jina lako pale Gerard.
Ndio. Ndio.
Weka jina la ukoo wako. Anzisha ukoo mpya.
Kwa jina la Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi.
Due alianzisha ule miaka, alianzisha miaka 200. Mimi sikuwepo.
Mm.
Nimerithi jina.
Mm.
Sijui Masawe, sijui nani. Miaka mia ngapi alianzisha miaka.
Amen.
Ule ukoo, wewe leo anzisha upya. Maandiko yanasema nawe utakuwa msingi wa vizazi vingi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kingine anasema nitakubariki. Ahadi nyingine ambayo Mungu alimbariki pale Ibrahimu, anasema nitakubariki.
Mm. Amina.
Kubarikiwa ni nguvu ya kuongezeka, ni nguvu ya kuzidishwa.
Mm.
Kila unachofanya hakitakufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema kazi ya mikono yako itabarikiwa. Lakini namba 4, anasema nitakufanya jina lako liwe kubwa.
Amen.
Jina lako liwe kubwa. Filipi 2:9-10. Mungu anasema, Mungu akamwadhimisha, akampa jina lipitalo majina yote,
Amen.
ambayo kwa kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
Filipi 2:9-10.
Inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa kila jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Jina lina nguvu.
Amina.
Jina linamiliki. Ukisikia Coca-Cola, kila mtu anaijua.
Mm.
Inamiliki.
Amen.
Jina lina nguvu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina lina heshima. Ukisikia baadhi ya majina ya watu, ukisikia Nyerere, ni jina linaloheshimika, ni jina kubwa.
Amen. Amen.
Sema kuanzia leo jina langu litakuwa kubwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo jina langu litakuwa kubwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Lakini pointi nyingine anasema nitakubariki na uwe baraka kwa watu wengine.
Amen.
Kwa hiyo baraka za Ibrahimu ni wewe kuwa baraka mwenyewe na kubariki watu wengine kwenye familia yako, majirani zako, kuwabariki kwa sababu uwezo unao.
Amen.
Amina.
Amen.
Lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu, kuanzia leo mimi jina langu litakuwa kubwa katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu.
Bwana Yesu, kuanzia leo mimi jina langu litakuwa kubwa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Agano lingine ni agano la watoto. Anasema nao watamiliki malango ya adui zao. Watoto wako watakuwa hodari duniani.
Amen.
Watoto wako hawatakuwa wanyonge kama walivyokuwa watoto wa Hana wakawa hodari kuliko watoto wa Penina, ndivyo itakavyokuwa kwa watoto wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Kuna kitu nataka nizungumze. Ibrahimu alikuwa tajiri, Isaka akawa baraka kwenye nchi ya Gerari, akawa na nguvu, anamiliki mashamba, mazao, anamiliki mifugo na kila kitu, mpaka mfalme wa pale akasema, wewe uondoke, maana una nguvu kuliko sisi.
Amina.
Lakini mtu mwingine Yusufu, mtoto wa mwisho wa mzee Yakobo, tunamwona Yusufu alipoenda kwa mzee Potifa. Potifa alikuwa mkuu wa majeshi ya Misri, maana kwamba katika cheo cha dunia ni mkuu wa majeshi, ni CDF.
Ndio.
Lakini kuna mambo nyumbani hayaendi.
Amina.
Hakuna boga linalostawi, hakuna mchicha unaostawi, hakuna kuku anaostawi.
Ndio.
Siku mbaraka wa Yusufu alipoingia pale, maandiko yanasema yule Misri alibarikiwa kwa sababu ya Yusufu.
Ndio. Amina.
Mahali popote ambapo wewe upo, lazima ile, kama ni ofisini, kama ni kwenye kazi unafanya, lazima ile kazi ibarikiwe kwa sababu wewe uko pale.
Amen.
Amina.
Amen.
Yakobo alipoenda kwa mjomba wake Laban, alienda na fimbo, fimbo tu. Anasema, anamwambia mjomba wake, naomba niondoke. Akapewa Lea na Raheli na wafanyakazi, aliondoka na wake wanne.
Amina.
Anasema, nilipofika nyumbani kwako ulikuwa na vitu vichache, lakini tazama sasa una vitu vingi.
Amina.
Na Laban akasema, niliona mbaraka wa Bwana ulikuwa juu yako. Sikiliza, mtu mwenye baraka akitembea tu anafanikiwa.
Amen.
Amina.
Kanisa linabarikiwa kwa sababu wewe umebarikiwa.
Amen.
Utembee na roho ya mapepo, utembee na kufa kufa, inabarikiwa kwa sababu yako.
Amina. Amina.
Ofisi inabarikiwa kwa sababu yako.
Amen.
Amina.
Kila kitu kinastawi kwa sababu yako. Mtaa wako unabarikiwa kwa sababu ya wewe.
Amina.
Kabisa.
Mimi mtaa ninaoishi, nakaribia kumalizia. Mtaa ninaoishi pale nilihamia kama miaka 7 iliyopita, hakuna mtoto anayemaliza form 4.
Ndio.
Wote wanaishia form 2.
Amina.
Mimba, yani ni mtaa mbaya sana.
Amina.
Katika vitu nilivyofanya, kulikuwa na mganga mkubwa sana pale nje. Siku ya weekend watu wanajaa pale kwake. Nikasema huyu jamaa kazi lazima niifunge. Na kweli nilipambana naye.
Kabisa.
Biashara yake ikafa.
Amina.
Amen.
Wakanipeleka serikali ya mtaa, mchungaji anapiga kelele. Ile kesi, siku ya kesi, tuliporudi saa 9, nikavaa singlet na pesi.
Amina.
Nikaliamsha, nikajua nimeamsha popo kule. Nikaanza kuomba.
Amina.
Si nikaomba mpaka saa 12 jioni.
Ndio.
Saa 6 usiku mke wake amekufa.
Pigie Bwana Yesu makofi. Chapa, chapa, chapa.
Nikamwambia, alafu sikumficha. Nikamwambia shekhe wangu, nakupa miezi 3. Lazima ufuate.
Amen.
Simfichi.
Yes.
Alipigwa na sukari sijawahi kuona.
Asante Bwana.
Alipigwa na stroke sijawahi kuona.
Amina.
Akakata moto.
Shangilia Yesu makofi, shangilia Yesu makofi.
Yesu ni Bwana.
Baada ya pale, watoto wote sasa hivi wanaenda vyuo vikuu.
Amen.
Yeah.
Pigie Yesu makofi.
Amina.
Sio suala la kubahatisha. Lazima mtu aone Mungu wake.
Lazima.
Pale mtaani jamaa mmoja ananiambia, hapa hata nilipanda muhogo, ile mkira, ule muhogo haistawi. Mtaani kwangu ukifika sasa hivi maeneo yote imejaa migomba, utafikiri tuko Olimoshi.
Amen.
Yaani migomba imekubali. Kwa sababu gani?
Nimekubali.
Ya mtu mmoja mwenye baraka za Mungu yuko pale mtaani.
Amen.
Mchapie Bwana Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Wangapi wamependa hilo neno la Bwana?
Amen.
Sema Bwana Yesu, najiunganisha na baraka zote za Ibrahimu kwa damu ya Yesu, kwa damu
Bwana Yesu, najiunganisha na baraka zote za Ibrahimu kwa damu ya Yesu, Amen.
Mafuta haya sio mafuta ya kawaida.
Amen.
Nisomee pale Lawi 8:12. Lawi 8:12.
Amen. Inasema, kisha akamimina mafuta hayo kutia kichwani mwake Haruni na kumtia mafuta ili amtakase.
Naomba rudia tena.
Mambo ya Walawi 8 na mstari wake wa 12.
Anzia 11.
11 inasema, kisha akanyunyiza haya mafuta juu ya madhabahu mara saba na kuitia mafuta madhabahu na vyombo vyake vyote na birika na tako lake ili kuvitakasa.
Na birika na tako lake.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nimeingia na birika. Leo vitu vyote lazima vitiwe mafuta. 12.
Inasema, kisha akamimina mafuta hayo ya kutia kichwani mwake Haruni na kumtia mafuta ili amtakase.
Ndio. Mungu anamwambia Musa, kamtie mafuta kuhani Haruni, yeye na watoto wake.
Amen.
Leo utawatia watumishi wa Mungu mafuta.
Yes.
Alafu watoto wake wote na kanisa lote litatakasika kwa jina la Yesu.
Wote.
Chapia Bwana Yesu makofi.
Amina.
Samueli wa kwanza 10 na ule mstari wa kwanza.
Nasema, ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake.
Amen. Chapia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Mafuta yanakumilikisha. Ninasimama kama nabii wa Bwana.
Amen.
Baada ya ibada hii, kanisa litalipuka.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Eneo halitatosha.
Amen.
Watakuja watu kutoka mashariki, watatoka watu kutoka magharibi, kutoka kaskazini, kutoka kusini.
Chapa chapa makofi. Piga makofi. Haleluya. Ndio.
Ninafungua milango ya kanisa hili, litaongezeka.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Pigia Bwana Yesu makofi.
Watakuja watu, watakuja watu, watanyanyua ghorofa hapo kwenda juu.
Watakuja. Ndio. Pigia Yesu tena makofi ya shangwe.
Katikati yetu Mungu atainua watu wa kuitengeneza huduma hii ya Fire of God Ministry.
Amen. Amen.
Katikati yetu tutawahudumia wazazi wetu, yaani kumpa mama V8 sio issue kwako.
Sio issue.
Kumpa baba V8, baba tembea na Range Rover, haleluya, sio issue kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Atamiliki.
Lazima.
Kaka, unampa mama V8, wewe una nini?
Ndio hapo sasa.
Kuna mtumishi mmoja wa Mungu niliona siku ya birthday yake, watu walimletea V8 20, V8 na kadi na ufunguo mpya, kilomita zero V8, kwa sababu Mungu wa ile madhabahu amewafanyia watoto wake V8 20.
Amen. Yes.
Sema na mimi niwe mmoja wao.
Na mimi niwe mmoja wao.
Sema na mimi niwe mmoja wao.
Na mimi niwe mmoja wao.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kuanzia leo mimi nimebarikiwa na nyumba yangu mimi kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo mimi nimebarikiwa na nyumba yangu mimi kwa jina la Yesu.
Mimi nimebarikiwa.
Mimi nimebarikiwa.
Sikiliza,
Ndio.
Daudi alipopakwa mafuta alimpiga Goliati. Huu upako na washia juu yenu na adui zenu wote wataanguka mbele yenu kwa namna ambayo
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
haya mafuta lazima Goliati wako afe kwa jina la Yesu. Huyo anayekulaani kila siku lazima afe kwa jina la Yesu.
Amen. Lazima afe.
Inatosha.
Tosha.
Mama mdogo kila siku anakuroga. Lazima ukiona nyumba kuna dhurubani wala usiende. Jua Goliati kapigwa na mafuta.
Tayari. Amen.
Bwana Yesu nalibariki neno lako hili.
Asante Bwana.
Wacha nikalete masikio makubwa katika maisha yao. Bwana Yesu, mimi nimesema neno hili kwa ukamilifu wake. Ninapanda neno hili ndani ya mioyo yao. Shetani Akang'oa adui asije akang'oa. Ni neno hili nilipiga muhuri wa damu Yesu ndani ya mioyo yao. Hili neno litastawi kwa kipimo 1 kwa 100. Katika jina la Yesu ninabariki ukumbi huu na kubariki mkutano huu, hawatakuwa maskini tena. Baba, ninaachilia baraka zote za Ibrahimu na Isaka na Yakobo juu yao. Kuanzia leo magonjwa hayatatajwa kwao. Kuanzia leo umaskini hautatajwa kwao. Kuanzia leo adui wao waliokuwa wanawatesa lazima aanguke kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu tunaingia kwenye kipindi cha pili cha kuwapaka watoto wako mafuta na watumishi wako mafuta ambayo umenipa. Baba, ninakuomba haya mafuta yatakapowagusa, Baba, ninaomba ukawainue next level ya upako. Huu ni msimu wa kuinuliwa, huu ni msimu wa kubarikiwa, huu ni msimu wa next level ya upako katika jina la Yesu Kristo. Kama Sauli alivyogeuzwa kuwa mtu mwingine, Baba, nageuza ukumbi wote huu na watumishi wako kuwa watu ambao sio wa kawaida, ni katika jina la Yesu. Na wote tupiga kelele makofi.
Amen.
Biblia inasema usiwaguse wapakwa mafuta yangu. Ninakuomba mwana Fire of God Ministry, usiungane na adui kumpiga mama yako au baba yako.
Amen.